It in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Kwa sababu Yesu ako kwenye lango. Amen. Anabisha bi? Si ufungue. Ah. Lango, lango. Lango, lango, lango. Imefunguka. Lango, lango. Lango, lango, lango. Imefunguka. Imefunguka kwa ajili ya ndoa yako. Imefunguka kwa ajili ya biashara yako. Imefunguka kwa ajili ya kazi ya mikono yako. Imefunguka kwa ajili ya watoto wako. Imefunguka kwa ajili ya mume wako na mke wako. Imefunguka kwa sababu ya wale unaohitajishwa na wao. Haleluya. Unajua unapobarikiwa hata watu wenu wabarikiwe. Si ati ubarikiwe alafu kukuwe na mcho ya kukulanga. Bwana asifiwe. Unapobarikiwa watu wenu wabarikiwe. Ndugu zako wabarikiwe. Dada zako wabarikiwe katika jina la Yesu. Hausemi amen mzuri. Nyinyi wale watoto wanakaa huko nje. Watoto tunapomalizia ibada watoto wanakaa nje. Ndio wale watoto wote wameenda kukusanyika huko. Bwana asifiwe. Amen. Unaporejeshewa urithi wako, hata dada zako warejeshewe. Lakini unajua ubaya wa Afrika wanatakanga mtu abarikiwe yeye peke yake, wale wengine wamtegemee. Lakini sisi hapa tumekataa. Sisi hapa tumekataa. Tunapobarikiwa hata wanaohitajishwa nasi wabarikiwe. Haleluya. Ndio tunapoenda nyumbani tunaenda na Range Rover wote tupaka hapo. Tuende na BMW tuweke hapo. Tuende na Hyundai tuweke hapo. Tuweke na Audi tuweke hapo. Mercedes GL5 hapo. Mazda X5 7 hapo. Haleluya. Lexus 570 hapo. Kila mtu anakuja na meke yake. Na buti inafunguliwa. Mchele gunia inatolewa. Sukari gunia inatolewa. Sio kwota ya kilo. Sijui kama unashika hii mambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Gunia ya sukari inatolewa, sio kwota ki. Ndio watu wa town wanakuanga wabaya. Nisema wanaendanga na kilo 1 ya sukari, kilo 1 ya mchele,